Ni ukweli usiopingika kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa mdau mkubwa wa uandishi bunifu, ambapo aliandika mashairi kama tulivyosikia, riwaya na kutafsiri kazi mbalimbali za fasihi ya Kiingereza katika Kiswahili. Kwa hivyo ni heshima kubwa tuzo hii kupewa jina la Mwalimu Nyerere, kwani ni ishara ya kuenzi ubunifu wake katika kazi za fasihi. Ndugu wageni waalikwa, sote tunafahamu umuhimu wa maandiko bunifu kwa jamii yetu, kuwa tunaweza kuhifadhi historia, siasa, uchumi na utamaduni wetu ili kujenga jamii yenye misingi thabiti kimitazamo na kitabia. Vile vile maandiko bunifu huelimisha, huburudisha na kuliwaza kulingana na nyakati tofauti ambazo jamii inapitia. Maandishi bunifu pia ni kichocheo cha kuchokonoa fikra yakinifu za watu kuhusu hali ya jamii. Maandiko bunifu yenye tija ni yale yanayosawiri jamii yake katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kijamii, kisiasa, kiuchumi, kisayansi na kiteknolojia. Mwandishi aitumiaye kalamu yake kikamilifu kuchora masuala mazito yanayogusa maisha ya watu, huyo ndio mwandishi stadi na rafiki wa jamii. Natoa rai kwa waandishi wenzangu tutumie kalamu zetu ili kulifaa taifa letu la Tanzania. Waswahili husema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Waandishi wenzangu, ikumbukwe kwa uvumilivu na ustahimilivu wenye kuchochewa na kupenda kujifunza ndio msingi wa mafanikio katika tasnia ya uandishi bunifu. Kongole waandishi wa kazi bunifu kwa kuzichezesha kalamu zenu kwa mapana na marefu, kiustadi na kisanaa. Ndugu wageni waalikwa, kama tujuavyo, lugha yetu ya Kiswahili imekuwa tunu barani Afrika na mwezi mchanga unaochomoza mataifani na viungani mwao. Ni dhahiri kwa lugha ya Kiswahili inahitaji machapisho kwa wingi yakiwemo haya na kiubunifu ili kuendelea kuitambulisha na kuipaisha zaidi.
Sisi tuna maelekezo ya serikali ya kukuza uandishi bunifu na kumwenzi mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hili niwaambie ukweli, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba huko kwenye elimu, vitabu hivi vingine mnavyosoma, waandishi wa Tanzania wako wapi? Fanyeni na mtoe taarifa, na taarifa tunazitoa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana taarifa kwamba uko hapa nchini, anafurahi na ujio wako kwa kweli, na anakupongeza kwa kazi kubwa ambayo umeifanya hapa nyumbani. Na kazi ya kumenzi baba wa taifa ni kazi ambayo tumepewa vile vile na rais wetu, na tunafurahi kwamba leo watu wengi wamekuja. Wabunge wenzangu naona mmekuja kwa bidii zote, pamoja na makamu wetu hapa na viongozi wengi mliokuja, nikiwataja hapa kwa kweli maana nafurahi kumuona Mheshimiwa Mark Mwandosya, Mheshimiwa Butiku hapa, Tusashiji, Balozi Sefue. Nikiendelea hapa sijui tutaishia Shafi Adam Shafi, nimeona Elizabeth Mramba kule mwandishi wa vitabu na wengine chungu mzima. Mkufya ulitafuta nani Zanzibar kidogo neno Mkufya huwa sio kawaida sana, kwa hiyo jina lilikuwa linaleta utata kwa pacha wangu. Na balozi zilizopo hapa ni pamoja na balozi wa Cuba, Yoko Dennis Espiogne Vera. Naomba tu kama yuko hapa nimtambue kwa heshima sana. Thank you so much. Muchas gracias.
Na Ufaransa wanawakilishwa na Luc Blanco ambaye tuliongea, aliniambia balozi angeweza kuja, lakini nafurahi tena nimekuona umekuja hapa.
Tuzo hii itatusaidia sana kuongeza hazina ya vitabu vya waandishi bunifu vitakavyotumika katika madarasa yote kuanzia elimu ya awali, pamoja na vitabu kwa ajili ya masomo ya Kiswahili na fasihi ambayo yanafundishwa kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyofahamu, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefanya maboresho ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 pamoja na mitaala mwaka 2023. Katika maboresho ya mitaala ya elimu msingi, moja ya masomo mapya katika ngazi ya sekondari kidato cha tatu mpaka cha sita ni somo la fasihi ya Kiswahili. Katika mtaala unaoendelea kutumika wa mwaka 2005, fasihi ya Kiswahili inafundishwa kama mada na imechopekwa katika somo la Kiswahili. Lakini katika mitaala iliyoboreshwa, fasihi ya Kiswahili imekuwa ni somo linalojitegemea kuanzia kidato cha tatu mpaka cha sita. Somo hili limetengenezwa na lina mahiri kuu nne. Mahiri ya kwanza ni kumudu dhana na misingi ya fasihi, kuthamini kazi za fasihi ya Kiswahili, kujenga ujumi kutokana na kazi za fasihi na kubuni kazi za fasihi kwa kutunga hadithi sahili na changamani za fasihi kwa kidato cha tatu na nne na tano na sita mtawalia. Kwa ujumla, somo hili limelenga kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi katika kubuni na kutunga kazi sanifu zikiwemo mashairi, tamthilia, hadithi fupi za wakubwa na watoto, riwaya, maigizo, vichekesho, majigambo na insha za kifasihi.